Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribisha tena asubuhi ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu. Ukiwa kama mfuatiliaji wa vipindi vyetu, tunakukaribisha tena tuanze pamoja kujifunza neno la Mungu siku hii ya Alhamisi nzuri ya baraka. Na kichwa cha somo tulicho nacho ni kuondoa walinzi au wafalme na nafasi zao katika ulimwengu wa roho wanaotuzuia tusipige hatua. Ni kuwaondoa walinzi au wafalme kwenye nafasi zao wanaokuzuia usipige hatua. Tunafahamu kila mtu katika maisha yake au katika ulimwengu wa roho anaweza akawa ana nafasi. Na kama kila mtu ana nafasi aliyopewa na Mungu hapa duniani, anaweza akawa na walinzi. Sasa kuna walinzi katika ulimwengu wa roho wa Mungu, kuna walinzi katika ulimwengu wa roho wa upande wa adui. Sasa walinzi katika ulimwengu wa roho wa Mungu wanatulinda, lakini wanatuongoza katika njia iliyo sahihi. Ila sasa katika ulimwengu wa roho wa adui, adui anapokuwa anatuwekea walinzi ili kutuzuia tusipige hatua kwenye maisha yetu, ni dhahiri kwamba wale walinzi watakuwa waaminifu sana kwenye nafasi zao ili kuzuia sisi tusiweze kufanikiwa. Sasa bado tupo kwenye mlango wa mwezi wa pili wa mwaka 2025. Tunachokiomba siku hii ya leo ni kuondoa walinzi au wafalme ambao wamewekwa kwa upande wa adui, upande wa giza, ili kutuzuia tusipige hatua kwenye maisha yetu. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho inategemea upo kwenye ulimwengu wa roho upande gani. Kama uko kwenye ulimwengu wa roho upande wa Mungu, tunapaswa sasa kuomba ili kuwaondoa wale wa upande wa adui wasiweze kutuzuia, wasiweze kukaa kwenye hatua zetu, wasiweze kukaa kwenye maisha yetu, kupinga kile ambacho tumekusudia kukifikia. Hebu tuangalie maneno ya Mungu kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 15 mstari ule wa 5. Neno la Mungu, Yesu anasema kwa habari ya mzabibu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Yesu Kristo ni mzabibu, na anasema sisi ni matawi. Anasema akaae ndani yake, akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Na pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu Kristo hatuwezi kufanya neno lolote. Anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Kama Yesu Kristo ni mzabibu na sisi ni matawi, tunapokaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yetu, anasema tutazaa sana. Sasa kama tusipokaa ndani ya Kristo, ina maana ya kwamba kitakachokuwa kinazaliwa kwetu ni uharibifu, ni mauti, ni magonjwa. Lakini tukikaa ndani ya Kristo, anasema tutazaa sana, tutaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 15 hadi wa 17. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 15 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa hofu, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Tunaona kabisa mtumishi wa Mungu Isaya anasema tutathibitika katika haki. Ikiwa kwamba katika ulimwengu wa roho wa upande wa adui tumewekewa walinzi au tumewekewa wakuu. Neno la Mungu linasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Tukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yetu tutazaa sana. Lakini Isaya anasema tutathibitika katika haki. Tukikaa ndani ya Kristo Yesu tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Anasema ya kwamba kwa maana hatutaogopa hofu.
Mbali na hofu, kwa maana haitakaribia. Walinzi katika ulimwengu wa roho upande wa adui wanapokuwa juu ya watu wa Mungu, wanapokuwa juu ya maisha yetu, ni dhahiri ya kwamba hofu inakuwa kubwa, na hofu inapokuwa juu ya maisha yetu hatuwezi kuzaa, hatuwezi kuongezeka. Lakini akaendelea kusema, tazama, yamkini wanakusanyana, wanakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watakapokusanyana wachawi, waganga, majini, mapepo, ili kutuzuia, ili kutupinga, ili kututoa kwenye hatua na kwenye makusudi ya Mungu. Anasema si kwa shauri la Mungu, si kwa shauri lake, kwa sababu yeye yuko upande wetu, Mungu yuko upande wetu, na sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Anasema tutazaa sana. Ila kwenye mstari ule wa 16 akasema, nimemuumba, tazama nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kwa maana ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, akiwa juu yetu, wale walinzi ambao adui amewasimamisha kwetu ili watufuatilie, ili watukwamishe, anasema yeye amemuandaa, amemuumba muharibu ili aweze kuharibu hizo silaha zao, mipango yao, agenda zao, mikakati yao waliopanga juu yetu. Mungu ameandaa mwenye kuharibu akaharibu, aende akawateketeze, aende akawaondoe walinzi wakuu, walinzi wa kichawi, walinzi wa kipepo, walinzi wa miungu ya kote tulikotoka. Wako walinzi tumesafiri nao, tumetoka nao kule tulikotoka majumbani mwetu, tunaendelea kutafuta maisha duniani, tunaendelea kutafuta maisha mjini. Kwa hiyo wale walinzi wanakuwa ni sehemu ya kutupinga na kutuzuia, lakini Bwana anasema yamkini watakusanyana, si kwa shauri langu, kwa maana ya kwamba yeye amemwandaa, amemuumba muharibu ili aweze kuharibu. Kila silaha zitakazofanyika juu yetu hazitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa ajili ya kutuhukumu, Bwana anasema utahukumiwa kwa mkosa. Ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukikaa ndani ya Kristo na Kristo akikaa ndani yetu, tutazaa sana, kwa sababu ametuandalia mwenye kuharibu, ili kuharibu wale walinzi, kuharibu wale wafalme, kuharibu wale wakuu, wasituzuie, wasitupinge. Kwa hiyo ni lazima tuombe, tuwaondoe walinzi ambao wameandaliwa kwenye maisha yetu, wameandaliwa kwenye biashara zetu, wameandaliwa kwenye kazi zetu, kutupinga na kutuzuia, kwamba hawatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumwangalie tena kitabu cha Isaya ule mlango wa 7. Turudi tena kwenye kitabu hichi hichi cha Isaya, mlango ni ule wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraim na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tupande ili kupigana na Yuda, kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli. Mstari wa 7 akasema, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Tunaona kabisa mstari wa 5 anasema, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya, Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tupande, haya na tupande ili kupigana na Yuda. Wamepanga, wamekusudia mabaya upande wa adui, ulimwengu wa roho adui, walinzi wamekusudia mabaya, wakasema na tupande kupigana na Yuda, na tupande kupigana na hii familia, na tupande kupigana na uchumi wake. Neno la Mungu linasema ili kusumbua, ili kuwatusumbua, ili kututesa. Kwa hiyo walinzi wa upande wa giza wanaachiliwa kwetu kutusumbua, wanaachiliwa kwetu kutufanyia uharibifu, wanaachiliwa kwetu ili kututesa. Lakini anasema hivi, wakapabomoe, tukapabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme. Kwa maana ya kwamba wanatafuta kuja kwetu, wanatafuta kupabomoa mahali ili waweze kumuingiza mfalme wao, na mfalme wao aendelee kututesa, na mfalme wao aendelee kutuonea, na ufalme wao waendelee kututendea mambo mabaya. Wanasema tupabomoe mahali tumuingize mfalme. Wamepanga kwa siri, wamepanga gizani ili kwamba watutese, ili kwamba watuzuie. Hawa walinzi wa kichawi, hawa walinzi wa kipepo, hawa walinzi wa kiganga wana mikakati juu ya familia zetu, wana mikakati mibaya juu ya nyumba zetu, wana mikakati juu ya utumishi wetu, wana mikakati juu ya watoto wetu. Wamepanga mabaya, wakasema na tupande tupabomoe mahali tuweze kummilikisha mfalme wetu. Lakini mstari wa 7 akasema, je, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Ili kwamba lisiwe wala lisisimame, ni lazima sisi tuombe, tuwaondoe wafalme ambao tayari kwenye ulimwengu wa roho wamekusudia mabaya juu yetu, wamekusudia uharibifu juu yetu, na wamepabomoa mahali wameingia, wamekaa kwenye uchumi. Roho ya madeni imeinuka, roho ya mateso imeinuka, wamebomoa, wameingia kwenye familia, wameachilia roho za mafarakano, wameachilia roho ya vita, hakuna amani kwenye ndoa, wameachilia uharibifu. Kwa hiyo ni lazima tuombe, tuwaondoe wafalme, tuwaondoe walinzi, tuwaondoe wakuu na nafasi walizopewa kwenye ulimwengu wao kwa ajili ya kututaabisha, kwa ajili ya kutuonea, kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, yeye akae ndani yangu huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Ezekieli. Tukiangalia kitabu cha Ezekieli ili tuone kile ambacho Mungu anataka tena tukifanye siku hii ya leo. Kitabu cha Ezekieli mlango ule wa 21 mpaka mstari wa 26 hadi wa 28. Ezekieli 21 mstari wa 26 hadi wa 28. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo, kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Mstari wa 27 akasema, nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Nawe mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, katika habari za wana wa Amon na katika habari za aibu yao, nena upanga, upanga umefutwa, umesuguliwa, ipate kuwa kama umeme. Alichokikusudia adui, alichokikusudia wachawi juu ya watu wa Mungu, wameandaa upanga, wameandaa uharibifu juu yetu. Lakini mstari wa 26 anasema, Bwana asema hivi, kiondolewe kilemba, kiondolewe ambaye ndicho ambacho kimekaa juu yetu, ndio walinzi ambao wamewekwa juu yetu, kilemba cha mateso, kilemba cha magonjwa, kilemba cha mauti, kilemba cha mafarakano kimeandaliwa juu yetu. Ndio maana akasema, Bwana asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo. Yameandaliwa mabaya kwetu, walinzi wamewekwa kwetu kutulinda, walinzi wamewekwa kwetu kutuvuruga, wafalme wameingizwa kwenye maisha yetu ili kuzuia maisha yetu, ili kuzuia mafanikio yetu, ili kuzuia hatua zetu. Lakini Bwana anasema kiondolewe hicho kilemba. Bwana anasema kiti chao kipinduliwe, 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 hakitakuwa. Kwa hiyo lazima mimi na wewe tuombe, tuwaondoe walinzi, tuwaondoe wafalme, tuwaondoe wakuu. Wana nafasi, wana cheo ambacho wamepewa kutufuatilia, na kama wamepewa cheo ili kutufuatilia, neno la Mungu mstari wa 28 anasema, nawe mwanadamu utabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, katika habari za wana wa Amon na katika habari za aibu yao, nena upanga, upanga umefutwa, umesuguliwa, ili kuua, ili kufanya uue sana, upate kuwa kama umeme. Kwa hiyo tunapaswa kuinua pia upanga kwenye ulimwengu wa roho, kwa namna walivyotuinulia, kwa namna walivyotusimamia, kwa namna ambavyo wamepigana na watoto wetu, wamepigana na vyanzo vya baraka zetu. Kwa hiyo lazima kwenye ulimwengu wetu wa roho na sisi tusimame na upanga ili tukaue, ili tukawaondoe walinzi waliokaa kwenye nafasi kwa ajili ya kutuzuia, kwa ajili ya kutupinga, maana Kristo Yesu yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna wakuu au wafalme wanaotawala katika ulimwengu wa roho uliopo, katika ulimwengu wa roho, mahali ulipo, mahali unapokaa, mahali unapofanya kazi, mahali unapoabudu, ulimwengu wa roho wametawalisha, wameandaa walinzi au wafalme ili kukupinga kwenye kile ambacho unakifanya kwa wakati ule, kwa muda ule, wapo. Lakini neno la Mungu litatusaidia tena mchana wa leo ili kuwaondoa. Haijalishi ni kazini una vita vikali, haijalishi ni nyumbani kuna vita vikali. Sasa ukisimama kuomba kuwaondoa hao walinzi, vita itakoma, mateso yatakoma, roho za aibu zitakoma, kwa sababu Bwana amesema atakipindua, atakipindua, hicho nacho hakitakuwa. Tuangalie kitabu kile cha Yeremia mlango wa 13, wa 15 mstari wa 3, samahani. Yeremia mlango wa 15 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, Upanga uue na mbwa wararue na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Nitarudia tena, nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue na mbwa wararue na ndege wa angani na wanyama wakali na nchi wale na kuangamiza. Kwa maana ya kwamba walinzi waliopo kwenye ulimwengu wa roho, mahali ulipo, mahali unapofanya kazi, mahali unapolima, mahali unapoabudu, walinzi wanaokufuatilia, walinzi wanaolinda hatua zako, walinzi wanaolinda hatima yako. Neno la Mungu linasema Bwana ameamuru, Bwana ameamuru, upanga upite uue, upanga upite uue na mbwa wararue. Asinyamaze Mungu, asinyamaze. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kuwaondoa hao walinzi. Aliposema ya kwamba nimeamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uue na mbwa wararue. Kwa hiyo tumuinue Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Yeye ndiyo awezaye kupigana na walinzi, yeye ndiye awezaye kupigana na wachawi na wakuu waliowekwa kwenye ulimwengu wa roho, mahali tulipo, mahali tunapoabudu, mahali tunapoomba, mahali tunapofanya vitu vya kimungu. Wale walioamriwa kwenye ulimwengu wa giza, basi Mungu naye ameamuru namna nne, namna ya kuwaondoa, kwamba upanga wake utapita utaua, lakini pia ameamuru mbwa wapite wararue, lakini akasema na ndege wa angani na wanyama wakali na nchi wale na kuangamiza. Wale wanyama wakali waje wakawaangamize, kwa maana wamekaa kwenye sehemu ya kuzuia hatima, kuzuia mafanikio, kuzuia baraka zetu, kuzuia maisha yetu. Mwaka 2024 walinzi wa kifamilia, inawezekana kuna walinzi unatembea nao, wapo kwenye familia ya kwenu, mahali ulikozaliwa. Wale walinzi wanakufuatilia, wanatamani usiendelee, wanatamani usifike, wanatamani usipige hatua. Sasa wale walinzi Mungu amesema ya kwamba atawaondoa kwa namna nne, atawaondoa kwa namna nne. Kwanza amesema ya kwamba ataamuru upanga uwakatilie mbali, lakini akasema ataamuru mbwa wawararue, lakini akasema ya kwamba hao walinzi wataondolewa kwa namna ya wanyama wakali. Wanyama wakali watapita na kuwaondoa, lakini ndege wa angani watawafuatia, watawaondoa. Kwa hiyo tukimuomba Mungu ambaye yeye ndiye aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo aje ulimwenguni, na Yesu akasema mimi ndimi mzabibu, maana pasipo Yesu sisi hatuwezi kuongezeka, hatuwezi jambo lolote. Sasa Yesu Kristo atusaidie ili tuweze kuvuka kwenye haya mambo ambayo adui ametuandalia kwenye ulimwengu wa roho wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 23. Nao watakuja kwako na silaha zao na magari ya vita na magurudumu na wingi wa mataifa, watajipanga juu yako kwa ngao na kwa vigao na chepeo za shaba pande zote, nami nitawapa uwezo wa kuhukumu, nao watahukumu sawasawa na hukumu zao. Kwa maana ya kwamba wale walinzi waliowekwa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ataachilia wenye kuhukumu, ataruhusu wenye kuhukumu wakawahukumu, wakawaondoe, wakawasambaratishe, wakawafute kabisa walinzi na wafalme waliopo kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu. Kila siku kwenye maisha yetu walinzi wanaandaliwa, walinzi wanaongezeka, na ndio maana tunapaswa kuomba kila itwapo leo, kila saa tuwe na maombi, ili kwamba wale walinzi wanaoongezeka kwenye maisha yetu na wenyewe waweze kuondolewa kwa upande wa Mungu, Mungu aweze kuwakatilia mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Sefania. Tumwangalie Sefania mtumishi wa Mungu anatufundisha nini tena asubuhi ya leo. Sefania mlango wa 3 mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema, tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedhea yao ilikuwa katika dunia yote.
Wakati huo nitawaingizeni na wakati huo nitawakusanya, na kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Uko msaada wa Mungu tena kwa ajili ya walinzi ambao tumewekewa kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu cha Sefania mlango wa 3 mstari wa 19 anasema, tazama wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, wote wanaotutesa, wote ambao wametuandalia walinzi, wote ambao wametutengenezea wafalme, wakapabomoa mahali wakawaingiza kwenye miji yetu, kwenye familia zetu, kwenye uchumi wetu, walioandaa, waliosababisha tupite mahali pagumu, wanaosababisha tupite kwenye mateso. Bwana anasema atawapatiliza wote wanaotutesa, nami nitamponya yeye anayechechemea. Wewe unayechechemea, wewe ambaye saa hii unateseka, unapita mahali pagumu kwa sababu ya walinzi waliopo kwenye ulimwengu wako wa roho, kwa sababu ya wakuu ambao wapo kwenye maisha yako wanakutesa, unachechemea. Bwana amesema atakuponya, Bwana amesema atakuokoa, Bwana amesema atakutoa, Bwana amesema hautafia hapo, kwa sababu yeye amesikia kilio chako, amesikia aibu yako, ameona huzuni yako, akasema tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wao wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa. Inawezekana katika kilio ambacho unalia sasa, ulifukuzwa, upo kwenye utumwa, upo kwenye ukame, huoni njia pande zote, huoni mwelekeo, huoni pa kutokea, kwa sababu ya hao wakuu waliowekwa juu yako, kwa sababu ya hao walinzi waliowekwa juu yako, huna pa kuelekea. Bwana anasema atawapatiliza. Bwana amesema atakuokoa wewe unayechechemea, atakutetea unayechechemea. Umelia inatosha, umehuzunika inatosha, umekandamizwa inatosha, umedhulumiwa kazi zako, umedhulumiwa fedha zako, umedhulumiwa baraka zako. Anasema inatosha. Yeye atapatiliza, yeye atapigana vita yako, yeye hatakuacha, atakuwa upande wako, kwa sababu tumemtaka yeye asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedhea yao ilikuwa katika dunia yote. Haijalishi mahali ulipo, ni kwa muda gani, haijalishi dunia nzima imesikia habari zako, unapita mahali pagumu, unapita kwenye madeni, umeuziwa vitu, huna namna ya kutoka, huna maisha, walinzi waliokaa juu yako wamehakikisha umefilisika, wamehakikisha unapita kwenye ugonjwa mzito, huwezi kutoka hapo. Bwana amesema atawapatiliza na atakuinua tena uweze kurudi kwenye nafasi yako, na jina lako liweze kuinuka tena, na sifa yako iweze kurejea tena. Hao walinzi wataangamizwa, hao walinzi watapigwa, hao wakuu wataondolewa kabisa. Hautalia tena, maana Bwana amesikia kilio chako, Bwana ameiona aibu yako, naye yupo kwa ajili ya kukusaidia tena asubuhi na mchana wa leo. Akasema mstari wa ule wa 20, wakati huo nitawaingizeni na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Asema Bwana atawafungua wafungwa wetu. Wako ndugu zetu ambao wamefungwa, wamezuiliwa na walinzi wa miungu, mizimu wanayoabudu, wamezuiliwa pale, hawawezi kutoka. Lakini Bwana anasema utakapotoka wewe, utakapofunguliwa wewe, wapo wale wafungwa wenu kwenye familia, wapo wafungwa wenu kwenye jamii, wapo wafungwa wenu kwenye taifa. Anasema atawarudisha, anasema atawakusanya, anasema atawatetea. Mwaka jana tulipita mahali pagumu kiasi gani? Haijalishi mwaka jana tulikaa utumwani kiasi gani, haijalishi mwaka jana tulitetemea kiasi gani, Bwana anasema atatuinua, anasema atatukusanya tena, anasema tena wafungwa wetu watarejeshwa, watarejea mahali pao. Haijalishi ni kwa muda gani tumeteseka, huu ndio wakati wa Bwana, huu ndio wakati ambao Mungu anatuondolea walinzi, anatuondolea wafalme, anatuondolea wakuu ambao wamekaa kwenye ulimwengu wetu wa roho, wakiendelea kututesa, wakiendelea kutufunga. Lakini huu ni wakati wa Mungu kwenda kupigana nao, kwenda kuwaangusha, kwenda kuwaondoa kabisa kwenye safari yetu ya maisha ambayo Mungu ametukusudia mwaka 2025. Tuende mbele kidogo kabla hatujamaliza, tumwangalie Amos.
Kitabu kile cha Amos ule mlango wa 9 mstari wa 14 na wa 15. Neno la Mungu linasema, nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumwona mtumishi wa Mungu Amos akisema na sisi ya kwamba neno la Mungu linasema ataturudisha tena. Mungu atawarejeza watu tena, nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa. Mahali ulipo mtu wa Mungu, ikiwa kwamba umesimamiwa na walinzi na mateso yamekuwa juu yako, wewe ni mtu uliyehamishwa, wewe ni mtu uliyetengwa na baraka zako, umetengwa na hatima, umetengwa na mafanikio, umetengwa na maongezeko. Lakini anasema nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji yao iliyoachwa maganjo. Inawezekana kwenye familia ya kwenu ulitakiwa uwe mtu fulani, ulitakiwa umefanikiwa kwenye sehemu fulani, lakini leo kwa nini haupo kwenye hiyo nafasi? Ulipohamishwa ule mji ulibaki maganjo, ulibaki ukiwa, hauna kitu chochote, hauna mtu yoyote, na waliokuhamisha ni walinzi wa ukoo, ni walinzi wa familia, ni walinzi wa eneo kwenye mazingira uliopo, ni walinzi wa kichawi walikuhamisha, wakakupeleka mahali ambapo huoni matumaini, huoni msaada, huoni neema yoyote. Lakini Bwana anasema atakurejeza tena. Lakini akasema wewe uliyehamishwa atakurejesha na atakujenga tena katika mji huo ambao pameonekana ni ukiwa, pameonekana hakuna msaada. Watoto wa kiume kwenye familia hawana nguvu, hawana sauti ya kusema jambo lolote. Watoto wa kike hawana msaada, wamekuwa vita imekuwa ni mafarakano, hakuna utulivu, hakuna amani. Ule msaada ambao ulitakiwa kuonekana kwenye familia haupo, haupo. Ni kwa sababu walinzi tuliopewa kwenye ulimwengu wa roho kutusimamia kwa upande wa adui wametuhamisha, walitutoa mahali pa matumaini yetu, tukajikuta miji yetu imekuwa ukiwa, tukajikuta miji yetu imekuwa uchungu, miji yetu imekuwa na huzuni, hakuna mwenye nafuu, hakuna mwenye afadhali. Tumejikuta katika hali ya kufungwa na kuhamishwa. Lakini upo msaada wa Mungu tena mchana huu. Yako matendo makubwa Mungu anaenda kuyafanya tena kwenye maisha yetu, anaposema ya kwamba nami nitawapanda katika nchi yao, kwenye amani ambayo Mungu alikusudia, kwenye nchi ambayo Mungu alikusudia, ili tukazae, ili tukaongezeke, ili tukajenge mji ambao uliachwa ukiwa, hauna matumaini, hauna mtu, hauna mafanikio. Tunaenda kurejeshwa tena 2025, tunaenda kupandwa tena. Na ndio maana akasema wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa. Hatutang'olewa tena, hatutatoka tena mahali ambapo Bwana anaenda kutupanda. Hawataweza tena wale walinzi, kwa sababu Mungu anakwenda kuwapindua na kuwaondosha kabisa, wasiwepo katika uso wa nchi. Basi tuangalie tunachoenda kukiendea ambacho ndicho baraka zetu. Kitabu cha Isaya 45 mstari ule wa 3. Isaya 45 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Wewe uliyeondolewa, wewe uliyeng'olewa, wewe uliyetoka mahali kwenye nafasi yako, kwenye mji wako, ukaondolewa, ukapandwa mahali ambapo sio mahali pa Mungu, ukatengwa na ule mpango wa Mungu, ukatengwa na lile kusudi la Mungu. Bwana anapoenda kuturejesha, anasema atakupa na hazina zako za mahali pasiri zilizofichwa. Haijalishi walinzi walisimamia pale ili usiweze kuzifikia hazina, lakini mchana wa leo kwenye mwaka 2025 tunaziendea hazina zetu, tunaenda mahali pa baraka zetu, kwa sababu yuko Mungu ambaye ameona aibu yetu, ameona jinsi ambavyo walinzi walitutoa Kwenye nafasi. Wakuu walitutoa kwenye makusudi, akatupanda mahali ambapo ni pakame, hakuna maji, hakuna chakula, tukakaa jangwani, na miji yetu ikawa ni ukiwa, na miji yetu ikawa ni machozi, na miji yetu ikawa ni maombolezo. Lakini mchana wa leo Mungu anakwenda kutupa zile hazina zetu, maana hazina zetu zimefichwa mahali pasiri, zimefichwa mahali pa giza, ili tuweze kuzimiliki. Mungu amesema atatusaidia, ataturudisha tena, ataturejeza tena, sisi ambao tulionewa, sisi ambao tulitengwa, sisi ambao tuliachwa, sisi ambao miji yetu ilikuwa ukiwa na maganjo. Amesema atatupanda tena, amesema atatuzidisha tena, ili kwamba tuweze kukaa kwenye mafanikio yetu. Umetufuatilia asubuhi ya leo, wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatilia masomo yetu, haijalishi ni kwa muda gani umekaa katika nchi ya utumwa, umekaa katika nchi ya mateso, umekaa katika nchi ya kuonewa, umekaa katika nchi ya kilio, lakini mchana wa leo Bwana anapokwenda kuwaondoa walinzi, anakurejesha tena mahali pako pa kufanikiwa, anakurejesha tena mahali pako pa kuinuliwa, analiinua tena jina la kwenu, hata kama jina lenu lilifutwa, mkaonekana ni watu ambao ni maskini, mkaonekana ni watu ambao hamtaendelea, mkaonekana ni watu ambao hakuna amani, ni watu ambao kila siku ni magomvi, ni mafarakano. Haijalishi tulivyoonekana kwenye mazingira hayo kwamba tutakaa hapo milele. Bwana ametukumbuka, Bwana ameikumbuka Sayuni, Bwana ameikumbuka Yerusalemu, amekuja kutusaidia, na ndio maana akasema nitawarudisha kama kwanza, nitawainua nami nitawakusanya tena, nao wataongezeka, nami nitawapa hazina za gizani za mahali pasiri zilizofichwa. Haijalishi ni kwa muda gani tumeteseka pale, lakini huu ndio wakati wa Mungu. Sasa ndio wakati wa Mungu kutupa hazina zetu zilizofichwa mahali pasiri na wakuu na wafalme. Maana walitusimamia wakasema ya kwamba hatutaenda, walitusimamia wakasema ya kwamba hatutavuka, wakabomoa na mahali wakawaingiza wafalme wao, wakaendelea kutuonea. Lakini sasa haitakuwa wala haitasimama. Fuatana na mimi kwenye maombi ya asubuhi ya leo, mtu wa Mungu ambaye umesikia neno hili, umesikia somo hili, ili kwamba tuweze kupata maarifa ya kwenda mbele za Bwana na kutoka na kuwaondoa walinzi waliokaa juu ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu.